Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikupe mahesabu ambayo watu wengi hapa duniani hawajawahi kukupa na utafanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ili ufanikiwe, jinenee mambo mazuri na maneno matamu ya kukufariji, kukujenga na kukuvutia pesa. Nina maana gani? Anza leo kusema mimi msimu huu hauishi bila kufanikiwa. Mwezi huu haukati bila kuanzisha biashara. Nakwambia kesho haiishi bila kuanza jambo. Ama leo mimi, leo siku ya leo nakwambia haiishi bila kupata kitu au bila kufanya kitu. Maisha yako yanahitaji nguvu ya maamuzi kwenye kutaka kitu. Ukiwa na nguvu ya kuamua na kuanza kushughulikia kile kitu ulichokiamua, basi hiyo ndio tiketi namba moja ya watu waliofanikiwa hapa duniani. Maisha yako yanahitaji kuvutia vitu. Maisha yako yanahitaji kuyatengeneza yawe ni chambo cha kuvuta kitu chochote unachokihitaji. Ni watu sahihi watengenezee chambo wavute. Lakini ili wavutie watu sahihi, pambana kujibrand, pambana kujiweka, pambana kuleta impact kwenye kile kitu au kwenye jamii au sehemu yote uliko. Maisha yako hayahitaji kutulia na kurelax. Maisha yako yasiishie tu kuwasherekea watu waliofanikiwa. Maisha yako hayahitaji kuabudu watu waliofanikiwa. Maisha yako hayahitaji kuwasujudia na kuwa humble mbele ya watu waliofanikiwa. Maisha yako yanahitaji kufanikiwa. Usiishi kwa kuwasujudia na kuabudu watu waliofanikiwa. Wewe ndo chanzo cha mafanikio yako. Usikubali kuteseka, kuendeshwa, kutawaliwa akili. Hapana, fanya jambo leo kwenye maisha yako. Nakupa uhakika maisha yako bado ni ya thamani sana. Maisha yako hayahitaji kutia huruma hapa duniani. Ukiishi kwa kutia huruma, utaishi muda mchache na utaendeshwa kila mahali, utaendeshwa kila wakati na utapelekeshwa kama mtoto mdogo, hata kama ni mzee mkubwa. Wewe ni wa thamani sana. Usikubali, amua kufanya jambo leo kwenye maisha yako, na ndoto zako zikitimia, thamani yako itaongezeka hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.